Nianze kwa kutoa pongezi kwa yeyote ambaye amefika somo hili. Somo ni nini? Tumefika katika ulimwengu wa database, kucheza na data za user kwa lengo la kusave au kutengeneza application kubwa ambazo zitakuwa zina uwezo wa kucheza na data kubwa. Kuna application kama fingerprint. Program ya fingerprint inahitaji iwe na database kubwa. Upo eh? Tunaelekea ukingoni kwenye ulimwengu wa coding. Tukitoka kwenye database tuna CSS, tukitoka kwenye CSS tutakuja kwenye JavaScript, kisha tuitafute PHP, kisha tuangalie baadhi ya miradi mikubwa. Tukitoka hapo tuelekee kwenye upande wa kucheza na simu, tumalize mchezo wa kucontrol IT, tuingie kwenye black screen kama unavyoiona hapa mbele. Black screen tunakusudia ulimwengu mwingine kabisa ambao ni wa power. Hatuko huko kwa sasa hivi, njoo tuende kwenye somo la leo. Nini tunasoma? Database ndio nini? Umetengeneza program kwa Python, umejifunza Python au C, umetengeneza program. Unaonaje kama program yako inalenga kusave data za mashirika mbalimbali? Utazisave wapi? Tumesoma kuna Notepad, kuna CSV, kuna Excel unaweza kutumia kusave data, lakini mifumo hiyo iko chini kidogo ukilinganisha na mfumo kamili wa database. Kwa nini? Swali hilo linatupeleka kwenye aina za database. Database kwanza, database ni nini? Database ni sehemu ambayo unahifadhia data zako au data za user. Ndo nini? Kama tulivyosema, umeandaa application inachukua data, labda kwa mfano umetengeneza program ya fingerprint. Mtu anapopiga fingerprint inatakiwa imsajili jina lake na amepiga fingerprint saa ngapi na mara ya mwisho kupiga ni mara siku gani. Data hizo utazisave wapi unafikiri? Katika programu yetu ya mwisho hii ni NKAI na ina uwezo, inafanya nini? Ina uwezo wa kuchukua maneno kutoka kwenye sauti au video. Yaani kwa mfano mimi hapa hii video hii kama itakuwa mi download, unataka haya maneno ambayo mimi nimeyazungumza uyaandike sehemu. Hii program ina uwezo wa kuandikia maneno hayo yote kama unavyoona hapa. Utakopi mwisho, utapaste unapohitaji. Lakini pia hii program baadaye au toleo la mwisho la hivi karibuni tumeweka mkanda wa live, kwa maana una ruhusu live, unazungumza, program inakuandikia. Umeipenda, ongea na mwalimu au wasiliana na sisi. Unataka kujua zaidi inafanya kazi gani? Tazama video yako. Angalia, hii program ina sehemu ambayo tunakusajili ili ijiandike NK Pro, kwa sababu kuna toleo la bure utakuta imeandikwa NKAI, lakini ukilipia itaandikwa NK Pro. Password tumeisave wapi? Program inakumbuka vipi password? Maanake tumeweka mfumo wa database. Hii ndio maana database ni kuweka sehemu ambayo utasave data ambazo zinahitajika kutumika masiku kadhaa yajayo au siku za usoni. Yaani program yako nataka iwe na uwezo wa kukumbuka au kuwa na uwezo wa kusave kumbukumbu. Hapo utatumia kitu kinaitwa database. Kama ilivyo, ukisema data maana yake ni database, maana yake ni kambi. Kwa database maana yake ni kambi ya kuhifadhia data. Kiswahili wanaita tanzu data, kitu kama hicho. Sasa database ziko aina mbili. Ziko aina hizo mbili. Kuna database inaitwa flat file database ambayo ni kuhifadhi data za user katika faili moja. Kwa mfano tumechukua, kuna Notepad, kuna Microsoft Word, kuna Excel, kuna sijui app, kuna Google Sheet. Hizi sehemu zote tuna CSV, tumeisoma somo la hivi karibuni tulisoma CSV, si ndio? Kusave data kwenye CSV. Zile zote zinahesabika ni database, lakini aina yake inaitwa ni flat file database. Upo? Ile ni moja ya aina, ni mzuri lakini ina kasoro moja. Kasoro yake iko vipi? Hauwezi ukaunganisha database zaidi ya moja. Yaani huwezi ukaunganisha faili zaidi ya moja, mzunguko ni mrefu. Hapa wakaja na suluhisho, wakaja na kitu kinaitwa relational database, na ndio ambayo msafara huu umeanza. Ipoje? Ni database ambayo ina uwezo wa kuunganisha zaidi ya kampuni kwa wakati mmoja, au zaidi ya vitengo kwa wakati mmoja, au zaidi ya mafaili ya data kwa wakati mmoja. Ndio nini? Okay, tufanye una kampuni ya mauzo. Katika kampuni ya mauzo kuna kitengo cha bidhaa, kuna kitengo cha delivery, kuna kitengo cha customer care, huduma kwa wateja, na kuna kitengo cha store, kusave au kujua bidhaa ipo au haipo. Hivi vitengo vinne vyote vinahitajika kuwasiliana. Kivipi? Delivery atahitaji apate data za user, kwa customer care lazima ashughulike kutoa data za user. Kwa database ya customer care inatakiwa iunganishwe na database ya delivery ili delivery ajue huyu mteja kwanza anahitaji bidhaa gani na yuko wapi. Lakini pia unaweza kuweka kitengo cha oda mbalimbali, kupokea oda. Pia delivery anahitaji kujua oda inapowekwa ili aweze kumfuatilia huyo user ambaye ameweka oda ili ampigie simu. Hivyo ni vitengo vingapi vinatofautiana katika kampuni, lakini vinatakiwa viunganishwe katika database moja au database zake ziunganike ili program iwe full. Mtu anaposhika delivery anapata data zote ambazo yeye anazihitaji. Kuandaa database kama hii ambayo inaunganisha mifumo mbalimbali au vitengo mbalimbali katika kampuni moja au kampuni tofauti, hapa tunatumia kitu kinaitwa relational database, na inakuwa ni kubwa zaidi kuliko nini, database za flat file database za Notepad au CSV. Tumetoka hapo. Pia kuna kitu kingine muhimu ambacho unatakiwa kukijua. Katika relational database kuna program mbalimbali ambazo zimetengenezwa zinahusu upande huu. Katika hizo program kuna program inaitwa MySQL, watu wengi wanaijua of course, au MySQL. Hiyo ni program ambayo inatumika katika kuhifadhia data mbalimbali, tunaita ni program ya database. Katika mfano wake kuna program inaitwa Oracle, pia na yenyewe ni program. Hata Microsoft Access ni program pia ambayo inafanya kazi kwenye upande wa database. Hizo program kila moja ina mfumo wake, na pia kuna program inaitwa SQLite, pia na yenyewe ni program ambayo unaweza ukaitumia kwenye upande wa nini, kuhifadhia database. Pia kuna PostgreSQL na yenyewe ni program ambayo unaweza ukaitumia kwenye upande wa database au kuandaa mifumo ya database. Take care. Hizi tunaziita ni program. Hizi nini? Ni program zimetengenezwa kwa lengo la kuhifadhi au kuweka mifumo ya database kwenye server au kwenye sehemu mbalimbali ambayo mwenyewe unahitaji. Katika hizo mifumo, katika hizo kuna program ambazo zinalipiwa na kuna program za bure. Tunapozungumzia kulipiwa, kama mfano Microsoft Access kikawaida inalipiwa, usione wewe umeweka sijui crack umefanya nini, unaitumia unaona ni bure. No, Microsoft Office ni program ambayo inalipiwa, inauzwa madukani. Kwa Access ni moja ya program hizo. Lakini kuna kitu muhimu ambacho wewe kama programmer unatakiwa ukijue. Hiyo MySQL, kuna Oracle, sijui Microsoft Access, zote hizo zimetumia lugha moja ambayo imetumika kwenye kuandaa mifumo hiyo ya database. Hiyo lugha inaitwa SQL au SQL. SQL ni lugha ambayo tunaitumia kwenye kuandika mifumo ya database. Hata Access imetumia hiyo lugha kwenye kuendesha mifumo au kutengeneza mifumo tunaita ya query, ambayo ndio mifumo ya database. Okay. Sisi kama NK tunasoma nini? Kikawaida NK tunasoma misingi. Kwa sisi tutajifunza lugha ya SQL ili tu control database kutokea shinani. Kwa sisi tutasoma kutokea scratch. Upo? Kwa sisi tutasoma kitu kinaitwa SQL au tutaisoma lugha ya query ambayo ni SQL. SQL ukiandika hapa kwenye Google utakuta amekwambia ni Structured Query Language. Maana yake ni lugha ambayo inatengeneza mifumo ya query au inatengeneza mifumo ya database, na ndio lugha ambayo imetumika na program zote ambazo zinahusu masuala ya database kuanzia MySQL mpaka Microsoft Access. Tunapozungumzia relational database tunaita RDBMS, ndio jina lake ufupi, ambapo wanakusudia ni Relational Database Management System. Kwa ukitaka kutengeneza mifumo ya database tutatumia nini? Hii Structured Query Language au kiufupi SQL, na sisi tutasoma hiyo lugha ili tuchukue kutokea wapi? From scratch. Okay, nini chingine? Nini kinahitajika ili kusoma lugha ya SQL au inayotumika kwenye upande wa database? Utahitaji kupata program ambazo zina uwezo wa kutambua hizo lugha. Katika hizo program kuna MySQL, kuna Oracle pia inaweza kutumika kwenye upande huo upo, kuna SQLite unaweza kuitumia, ila sisi tutatumia SQLite kwa sababu ukishusha Python, SQLite inashuka ndani ya Python imewekwa. Upo kuanzia version ya 3 kwenda mbele, SQLite inakuwa ipo ndani. Swali hapa nitaulizwa ni moja, kwa nini hatuchukui MySQL ambayo ndio imeenea duniani kote? Kwa sababu MySQL ni nzito na inahitaji vitu kibao kuvishusha katika kompyuta ili ifanye kazi. Itatuchukulia muda ili kuandaa mfumo wa server vikorokoro kibao. Sisi hatuhitaji. Tunataka tusome mifumo ya lugha ya database, kitendo ambacho kitatufanya sisi tuwe na uwezo wa kutumia program yote ambayo inahusu database. Upo, tutasoma SQL kwa kupitia program ya SQLite kwa sababu inashuka moja kwa moja na Python kwa watu ambao wanajifunza nini? Python. Okay. Nini chingine? Kama ilivyo kwenye programming language yote, kuna kitu kinaitwa interpreters, ndio tunahitaji tutumie interpreter au tunahitaji tupate terminal au command line ya kuandika kodi zetu. Na katika SQL tunahitaji command line ambayo itatuandikia kodi zetu na kuzirani, ambayo inafahamu nini maana SQL. Hapa tutatumia kitu kinaitwa SQLite 3 ambayo ni command line ya kuandika kodi za SQL au lugha ya database. Take care. Kuna lugha ya database na kuna program ambayo tunaitumia kuandikia hiyo lugha, sio kuandikia, tufanye ku execute, yani kurani hiyo program ya lugha. Kama ilivyo kwenye Python, tumeshusha integrator Python ili kuandika, si ndio? Python ni lugha Ama ile integrator yake lengo lake ni nini? Mfano ukishusha PyCharm inafanya kazi gani? Ni program ambayo inakuruhusu kurani zile kodi za Python. Maanake bila ya hiyo program utapata tabu kurani kodi za nini? Za Python. Kuna sisi hivyo hivyo tuna SQL ni lugha ya database, lakini program ambayo inatumika kurani hizo kodi za SQL inaitwa SQLite 3. Upo eh? Ambayo ni pacha ya SQLite, ambayo ni program ambayo ndani yake ina mifumo ya nini? Ya lugha ya SQL au inakuruhusu kuandika SQL. Nini kinahitajika? Kama unatumia Python hauhitajiki kufanya chochote, ila tu kama utaandika kwenye terminal SQLite ukakuta umepata error, tutafanya kitu kimoja. Nini? Tutaenda kudownload. Mimi nitajuaje kama program hii ya SQLite ninayo? Andika SQLite 3 na kusudia SQLite 3 hiyo ambayo inatumika kurun hizo kodi za SQLite. Andika jina la database ambayo unahitaji au andika hivyo hivyo, piga kisha piga enter. Ukiona kuna maelezo yamekuja kama haya, inamaanisha hiyo programu unayo. Upo eh? Lakini kama utaona hayakuja haya maelezo, inamaanisha hiyo program hauna au huna nayo. Kwa unatakiwa ufanyaje? We download. Kwa mfano hii hapa sasa hivi haina hiyo kodi. Mimi nitaambia SQLite 3, nikipiga enter ataniambia hilo neno SQLite 3 mbona hatulijui? Upo eh? Inamaanisha haikoshuka au haiko kwenye kompyuta yangu. Naipataje? Njoo kwenye browser, andika SQLite 3, andika hivyo hivyo, imetosha. Njoo hapa kwenye SQLite download page, shuka chini, tafuta system unayohitajiwa kiufupi. Kwa watu wa Windows tutashuka hapa, tuambia tushushie tools. Kwa nini? Kwa sababu SQLite ipo. Kwa sababu sisi tunataka tu tools zake. Mwambie tools, maana kama umeshusha Python tumesema inashuka ndani ya Python, hiyo lugha ipo ya SQLite. Kwa sisi hapa sasa hivi tunatafuta tu program au interpreter ambayo itakuwa na uwezo wa kurani hii language. Upo eh? Mwambie tu downloadie hii tool, atakushushia ile faili. Likiisha mwambie unzip, nili hapa, fungua. Ukiingia ndani utakuta haya mafolder, haya mafaili. Hapa ndo sema kuandika kodi zako. Mimi nitalichukua hili nitaliweka kwenye desktop. Nitaweka kwenye desktop kwa mfano, nitaliweka hapa, nitaandika database class. Kama hujaelewa comment huko chini tuelewe nini ambacho unaona kizunguzungu, kwa sababu inachanganya kidogo kama hujakuwa makini. Mimi nitapaste hapa ile folder. Kwa nitarani kodi zangu eneo hili. Niatanishe, tuweke vitu vyote sehemu moja. Mimi nitachukua hizi nitaweka hapa, hii nitaifuta. Kwa hii ndio program ambayo tunaitumia SQLite, ndio tunaitumia, ndio program ambayo tunaitumia kwenye kurun kodi za database au SQL. Kwa unaweza kutumia programu hii, pia unaweza kutumia MySQL kama ushaseti MySQL uhitaji, itumie hiyo, utarun kawaida. Kama una Oracle pia unaweza kutumia Oracle, upo eh? Kwenye Microsoft Access kuna mfumo wake wa kuandaa mpaka uweze kuitumia hizi kodi za SQL pamoja kuwa ziko ndani, upo, kwa sababu Access imeweka mfumo wake tofauti katika upande wa matumizi, sababu kila program katika hizo MySQL, Oracle, sijui SQLite, zote kila moja ina mfumo wake katika upande wa nini, wa interface. Okay. Njoo sitatumia hii kurania kodi kwa sababu nataka tusome kutokea zero. Kwa hapa andika tatumia nini? Tukifanya hivi maana yake nitarani hapa kupitia CMD kawaida. Njoo hapa andike CMD. Itafunguka CMD, maana yake sasa hivi umefungua kwenye nini? Kwenye upande wa hii program. Andika hapa SQLite 3. Ukipiga enter utakuta amekuletea maelekezo haya ikimaanisha kuwa tayari nini imeshuka hii program unayo. Sijui upo. Kutoka hapa mwambie dot quit, dot quit maana yake nikatie hii program, ataikata, yani maana atatoka nje ya hii program. Kwa mpaka hapa program tumeshusha. Katika CMD ukiandika CLS maana yake futa maelezo ambayo mimi nafanyaje nimeandika. Kwa hapa sasa hivi tuko tayari kufanya kazi. Kama unahitaji, kwa watu ambao wamezoea kutumia VS Code, watu ambao wanasoma Python na unataka hii program ifungue kwenye Python, of course utaweka nini path katika this PC. Njoo hapa mwambie properties, nadhani tunajua wewe sasa hivi ni advanced, mwambie advanced setting, system setting, njoo environment kwenye path, paste hii kodi hapa, maana yake ukipaste itakuruhusu kuandika hizi kodi kwenye nini, kwenye VS Code. Sisi tutasoma hapa, tutapitia CMD kawaida ili kila mtu aone kinachoendelea. Somo la mwanzo ni nini? Njoo tuisome syntax ya SQL au lugha ya database. Syntax iko hivi: Una uwezo wa kuandika kodi za SQL kwa kupitia small letters, herufi ndogo, au capital, herufi kubwa kawaida, ila inashauriwa kama programa utumie herufi kubwa upo, ili kutofautisha kati ya majina ya variable ambayo wewe mwenyewe unayatumia na kodi ambazo zinatumika kwenye database. Hiyo moja, kwa hapo tupo kwenye syntax. Cha pili nini? Katika uandaji wa database kuna maneno matatu au kuna neno hilo nataka ulijue. Kuna kitu kinaitwa CRUD au CRUD. Ndio nini? Ni herufi hizo nne, kila moja ina maana yake. Hiyo C ina maana create, yani lugha zote za database au unapozungumzia database, vitu database ili itimie inatakiwa lugha iwe na uwezo wa kufanya vitu hivyo vinne. Kwanza iwe na uwezo wa kucreate, au hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo vinasomwa kwenye database. Kwanza kucreate database, hiyo C maana yake create. Ya pili ni kuread hiyo database, kuisoma, na ya tatu ni kuupdate, kufanya mabadiliko katika database husika, na ya nne kudelete, kuwa na uwezo wa kufuta hiyo database husika. Upo eh? Na SQLite inatuwezesha kufanya kazi zote hizo. Katika upande wa create una kitu kinaitwa create, una kitu kinaitwa insert, pia tunatumia kwenye kutengeneza jedwali. Lakini pia katika upande wa read tuna kitu kinaitwa select. Select maana yake nataka nisome data ambayo ninahitaji. Na katika upande wa update tuna kitu kinaitwa update, hivyo hivyo maana yake ni kuedit data ambayo nilikuwa tayari nishaiandaa kabla. Na katika upande wa D maana yake delete, sikuichukua ya mwisho, D maana yake ni delete, kufuta. Katika upande wa kufuta tuna kitu kinaitwa delete na kuna kitu kinaitwa drop. Katika somo letu hili tutasoma vitu vyote hivyo mpaka tuicontrol. Ukimaliza hizi herufi nne, maana yake umemaliza na umeicontrol database au lugha ya database. Unaweza kutumia mfumo wote ambao unahusu database unaotaka wewe. Njoo tuanze somo la mwanzo, tutaanza kwenye C ambayo ni create. Njoo tu create database ya kwanza, mimi na wewe tuanze msafara. Twende. Okay, tumesema uandishi utatumia herufi kubwa. Kitu cha mwanzo utaandika, utaiita ile program ambayo inafanya kazi ya kurun SQL, kwa utamwambia SQLite, ni SQLite, wanaita SQLite 3. Kitu cha mwanzo utaita hiyo program. Pili utaandika jina la database ambayo unataka kufungua, andika jina lake, kwa mfano wana nk.db, utaweka mwisho wake, mwisho wake ni .db. Kuna misho mingi mwenyewe unachagua, ila wengi wanatumia kwa vile database tunaandika .db kimaanisha ni database. Upo eh? Ukimaliza bonyeza enter, inamaanisha hivi atakufungulia database kwa jina la 1nk. Run. Utakuwa kaandika maelezo sijui nini katika baadhi ya program, atakuuliza swali, mwambie yes au bonyeza y, kisha mwambie piga enter, atakufungulia hii sehemu. Akifungulia sasa hivi inamaanisha sasa hivi wewe unaelekea au umeshafungua faili, ila kwa vile halina kitu au hakuoneshi kitu. Njoo tutengeneze ndani yake, tuingize ndani yake au tutengeneze sasa mfumo wa data wa kuweka data. Mwingine hajaelewa, wewe hapa sasa hivi sasa umefungua faili la notepad. Liko empty, halina kitu. Kwa nataka ndani yake sasa tutengeneze, tuingize mfumo wa kuweka data. Kwa maana tutafungua table ndani yake ili tuingize data. Tunafunguaje table? Tumesema tunaanza na C, maana yake ni create. Andika create kwa herufi kubwa, kisha andika unachokitaka. Nataka ni create nini? Table. Andika table. Kwa sababu database mara nyingi au mara zote ni nini? Ni table of course. Kwa create table, kisha andika jina lake. Kwa mfano jina lake ni nini? Mwingine atashangaa. Kule juu tumeandika 1nk ni nini? 1nk ni faili kuu. Hapa ndani sasa hivi unatengeneza jedwali ndani ya lile faili. Sasa hilo jedwali lako unataka liitweje? Mimi nataka niliite kwa mfano labda programming. Nataka niwajue watu ambao wanasoma programming, au nitaandika programmers, programmer kwa mfano. Tengeneza jedwali ambalo litakuwa linahusu au lina save majina ya maprograma wetu wote ambao wako NK. Kisha utafanya nini? Utafungua bano, katika hili bano utaandika hii table. Kwa hapo baada kuandika table utaweka jina. Pili utaandika ndani ya hiyo table kuna column ngapi unazihitaji. Andika vichwa vya habari vya column. Kwa mfano mimi nitahitaji jina la programu husika au mwanafunzi. Kisha utaandika aina yake. Aina yake nini? Hapa ni text. Kuna aina mbalimbali, tutakuja tusome zote of course. Tunaanza na text. Andika mbele yake text kwa herufi kubwa, kimaanisha hiyo ni kodi ya nini? Ya SQL, ama jina ni variable ambayo umeifungua. Na pili, andika column ya pili. Column ya pili baada ya jina tuna lugha anaoisoma. Kwa nitaambia lugha, aina yake ni text.
Upo eh? Kwa unaweza kuweka pia mwaka ambao anausoma au tuseme nini, tuite ita class au level, yote sawa, utaweka mwenyewe unavyotaka mwenyewe. Imeandika class, tuweke Kiswahili yetu. Imeandika darasa, aina yake text. Ukimaliza maana yake hapa atanifungulia table ambayo ina column tatu, moja, mbili, tatu. Mwisho ukimaliza funga, weka semicolon, ikimaanisha umemaliza kutengeneza jedwali. Bonyeza okay. Utakuta hajaweka ujumbe wote. Take care, kabla hatujamweza okay tumefanya makosa, ila sio tatizo. Kama unakumbuka hapa ilikuwa hakuna kitu, utakuta hapa sasa hivi katuongezea kitu kinaitwa 19k.db. Kwa maana yake kafungua ile faili la juu kabisa kaliweka hapa ambalo ni faili la database. Ndani yake ukiingia utakuta kuna table. Mimi nataka nione ndani, andika dot schema. Dot schema maana yake inaonyeshe ndani ya hii database kuna nini. Bonyeza enter, atakwambia wewe umetengeneza table, ndani yake kuna column tatu, kuna column ya jina, kuna column ya lugha na kuna column ya darasa, lakini bado hujaweka data. Kwa kinachokuja sasa hivi ni insert na kodi zingine. Kwa leo tuishie hapo na ongera. Tuendelee na kozi ya, tupo katika kozi ya database, tuendelee na somo lingine, na tumesoma mwanzoni kabisa introduction database ni nini, lakini pia mifumo ambayo inatumia database au ambayo unaweza kuitumia kwenye kutengeneza database. Tuendelee na somo linalofuata. Nini? Katika somo lililopita tumesoma ku create database au ku create database mpya na kuingiza table ndani ya database yako ili kuanza kuandaa data. Lakini pia tumesoma katika misingi ya database kuna kitu kinaitwa create, lakini pia kuna kitu kinaitwa nini? Read. Leo njoo tusome read. Tumeanza na create, njoo tusome read. Zile data ambazo ziko ndani tunataka tuzisome. Upo eh? Mimi nitafungua CMD. Tuko hapa sasa hivi tumesema kuliita faili lako utaita nini? Utasema SQLite 3, kisha utaandika au utataja database yako. Leo nataka tusome nini? Leo nataka tusome kitu kinaitwa read. Kama tulivyosema, nataka tusome tuone data za ndani. Lakini kwa vile database ambayo tumeifungua kabla ya hapo iko empty, si leo tutachukua kitu kingine muhimu. Tutafanya import ya data kutoka kwenye faili ambalo si tunalo, tutaingiza ndani ya database yetu. Kwa mfano, tuna faili tulisoma huko nyuma linaitwa CSV. Ili faili nikilifungua humu ndani utakuta kuna data humu, kuna sijui timestamp, kuna language, kuna problems. Ili ilikuwa katika kozi ya CS50 kama tunakumbuka. Nataka hizi data niziingize kwenye database ili niweze kucheza nazo vizuri, kwa sababu hapa kuna tab kidogo. Njoo tusome kitu kinaitwa import, tuingize database hii, tuingize huku. Take care, katika SQL au katika masomo ya database kuna kodi ndani yake inaitwa, inaanza na dot. Kwa mfano tulipotengeneza table tulisema kuwa ili kuona data zilizokuwa ndani utamwambia dot schema. Okay, kodi yote ambayo inaanza na dot hutakiwi kuiwekea semicolon. Sijui umenielewa? Ndio nini? Njoo tuone katika somo hili utaelewa nini kinaendelea. Ziko nyingi hizo kodi, tutakuja tuzisome kutokana na muda wake. Ila tunaanza leo moja kati ya hizo ni kodi ya import na schema. Okay, mimi nitaita, nimefungua SQLite kisha nitaandika jina la database yangu ambayo ni 1nk.db. Piga enter, utakuta kaipata. Okay. Sasa nataka tufanye nini? Tunataka tuchukue data ambazo ziko ya ndani ya faili hili tuziingize kwenye database yetu. Hapo utatumia kodi inaitwa dot import. Ili kuchukua data kutoka katika faili kuingiza kwenye database, unatakiwa ujue ilo faili ambalo lina data aina yake nini, ndio nini. Hili faili ambalo tunataka tuhamishe data hivi sasa linaitwa nini? CSV. Aina ya data ya faili unalijuaje? Wewe ni programmer sasa hivi of course unajua. Lakini pia ukija hapa atakuonesha hii ni application, hii ni CSV, hii ni nini database file. Kwa ukisoma hapa atakuonesha aina nini ya mafaili. Nimekuza mafaili ili tuyaone vizuri. Okay. Ukishajua aina ya file, unatakiwa hii database yako uibadilishe iende katika mfumo wa faili ambalo unakusudia. Nakusudia hii SQLite. Kwa utafanyaje? Mwambie dot mode kisha mwambie CSV. Kama unakumbuka tulisema hivi, kodi yoyote ambayo inaanza na dot kwenye database haihitaji semicolon, kwa sababu kodi zote katika database zinahitaji semicolon kama unavyoona lugha C. Na tumeongelea mambo hayo katika lugha C mwanzoni. Kwa nini lugha nyingi zinafuata mfumo wa C? Kwa sababu ndio lugha nini ya awali.
Kwa hapa tutabonyeza enter moja kwa moja, tuweke semicolon, bonyeza enter. Sasa hivi umeingia katika mfumo wa CSV, yani sasa hivi SQLite yako ipo katika mfumo wa CSV. Unaweza kuhamisha data ukaziingiza ndani. Okay, njoo tuhamishe data tuiziingize. Tunaingizaje? Mwambie dot nini? Import kitu gani? Hili faili la lugha hili. Kwa maana nitamwambia lugha dot CSV. Kisha utamwambia unataka kuliweka hizi data uziingize kwenye jedwali gani? Kwa unaweza ukatumia jedwali lililopo na unaweza ukatumia jedwali jipya. Na ni vizuri kama utafungua jedwali jipya kwa sababu huwezi ukajua zimefanana column au zimepishana. Kwa mimi nitafungua jedwali jipya, take care, sio faili jipya, jedwali jipya ambalo litafunguliwa ndani ya hili faili la nini? La database. Nitamwambia hivi, hii ni programming au tuite jina jepesi tuje tukasahau. Okay. Mwambie NK. Kwa hili itakuwa ni jedwali limefunguliwa ndani linaitwa NK. Usisahau kama tulivyosema, kwa vile hii ni dot import, kwa maana tutaweka nini? Hakuna semicolon. Mimi hapa nimwambia nichukulie hili faili la lugha.csv aniingizie kwenye database yangu ambayo nini? Ni hii ambayo tumeita hapa wana NK. Tapiga enter mpaka hapa kashaingiza ndani. Ukimwambia dot schema atakuonesha ndani ya hilo faili kuna nini sasa hivi kwa database mpya. Utakuta katika ndani ya database hili kuna mafaili mawili. Kama unakumbuka mwanzoni, somo la mwanzo tulitengeneza nini? Table. Ili hapa tuliandika sijui jina, text na vitu mbalimbali. Na leo tumetengeneza tena table nyingine mpya ambapo table hii itaitwa NK. If not exist, tutakuja tuisome huko mbele ina maana gani. Lakini anakuambia ndani ya hiyo table kuna timestamp, aina yake ni text, kuna language pia ni text, na kuna problem pia ni text. Sijui umenielewa? Okay, nini kinachofuata? Hapa kanionyeshea kama ramani tu ya table yangu. Mimi nataka nione data ambazo ziko ndani. Tunataka katika table hii ya NK atuoneshe data zilizopo katika mkanda wa language. Hapo utatumia kodi ya nini? Select. Select kwa maana hapa tumeingia katika upande wa read, ku read data. Select nini? Mpe jina unalotaka. Nataka a select hii data ya language. Kwa nitaambia language. Maana hii ni column ya language. Upo eh? Kisha utaambia from hiyo language iko wapi? Mwambie iko wapi? Kwa kwenye table gani? Table inaitwa NK. Jina la table liko hapa. Kwa nikimwambia okay, atanisomea data zote ambazo zipo kwenye mkanda, weka semicolon. Nikimwambia okay, atanisomea data zote ambazo zipo kwenye nini? Kwenye mkanda huu wa C. Take care, hii semicolon hapa ukikosea kitu anakushushia chini. Kwa ongezea kodi ambayo umeisahau ili kodi run. Kwa hapa nimeweka semicolon, maana yake kwamba hii semicolon nimeiweka hapa. Upo, sasa hii haipo. Okay. Kwa hapo utakuta kanionyeshea kodi data zote ambazo ziko katika nini? Mkanda wa C, mkanda wa language. Sijui umenipata? Kwa maana yake ninaweza kuja hapa nikamwambia pia nionyeshe afanye select katika nini? Mkanda wa problems. Imeandikwa problems. From kitu gani? NK. Ukipiga enter pia atakuonyesha nini? Ila angalia, anasema hapa hii problems haipo katika NK. Kwa hapa iko wapi? Ndio tuangalie. Ndio problem. Problem. Kwa nitaambia select ni problem pasina s katika mkanda gani? Katika mkanda huo. Run. Utakuta ananionyeshea data zote ambazo zipo katika nini? Mkanda huo. Okay. Sasa msingi nini? Mimi nataka nione data zote ambazo ziko ndani. Hata kwanza tutoke hapa, mwambie dot quit, dot quit maana yake toka. Kisha nitaambia CLS maana yake futa data. Kwa hiyo tunaanza upya. Sasa hivi tunataka tuone data zote ambazo ziko ndani ya table ya NK ndani ya database ya wana NK. Njoo tuangalie. Tunafanyaje? Kama kawaida, mwambie SQLite 3. Kisha taja database yako, jina lake ni wana nk.db. Run. Tuko ndani. Sasa hivi hatutaki ku create, tunataka tuone tu. Kwa mwambie select nini? Mimi sasa hivi nataka ni select all. All utaweka nyota. Somo lile la nini la bado tupo kwenye coding, si ndio? All, kisha utaambia from jina la table, ambapo hapa jina la table, ambapo hapa jina la table nini? NK.
Utaweka semicolon, ukibonyeza enter atakuoneshea data zote ambazo ziko ndani ya database ya bwana NK ndani ya table la au ya NK. Nadhani somo limeeleweka. Kwa vile tuko mwanzo, leo tutaishia hapa. Katika masomo yajayo tutasoma kufanya mambo mengine ya ziada na filtering na vitu vingine. Najua kuna watu watahitaji ile faili, tutaliweka katika link yake itakuwa hapo chini, au unaweza kulitengeneza mwenyewe. Kulitengeneza uta right click, ili ni notepad ya kawaida, ila wakati una save mwambie save as CSV. Chagua file, aina zake ziwe ni all, isiwe aina ya file maalum. Wewe sasa hivi ni advanced. Kifupi faili liko, link yake iko chini. Asante. Katika somo lililopita tumesoma namna gani unaweza kufanya import, ukachukua data kutoka sehemu kuingiza kwenye nini, kwenye database yako. Na tuliingiza hili faili la lugha ndani ya nini, 1NKDB. Tumelitengenezea ndani table inaitwa NK, na tukaona namna gani unaweza ukazifikia data ambazo unazihitaji. Njoo leo tufanye kitu kinaitwa nini, yani kama ni attributes mbalimbali, tutaongezea vitu mbalimbali. Tunaweka setting au jinsi gani data zionekane. Njoo tuanze. Nitafungua CMD. Kama hujui hili somo limefanya linaendelea vipi, hilo somo limeanza mbali, sio hapo. Kwa tazama huko nyuma lilipoanzia kabla hujakuja hapa. Angalia kukuza mwandiko wa ECMD, njoo hapa mwambie setting. Katika setting chagua unataka kukuza mwandiko gani, kwa sababu hapa una vitu vingi, una CMD, una partial. Kwa utachagua. Kwa mfano mimi hapa natumia CMD, nimechagua CMD, nimeingia kwenye appearance, huku utakuta mambo ya mwandiko na vitu vingine. Twende kwenye somo. Nataka nionyeshe data kwa setting maalum ambazo nazitaka mimi. Njoo kwanza tufungue database yetu. Kwa vile hapa sasa hivi hapa tuhusu, mimi nitaifanya full screen ili tuone vizuri kwa sababu data zitashuka hapa. Tumesoma jinsi ya kuload hizi data ukuziona, utatumia kodi ya nini? Select. Kwa hiyo tunafanya reading, kwa nitamwambia select nini, kisha utaandika data ambazo unataka kuziona. Kama ni zote utaweka nyota, kama sio zote utaweka unachokihitaji. Acha tuanze na zote alafu tuweke vitu vingine mbalimbali. Mimi nitamwambia zote, tumesema zote maana yake utaweka nini? Nyota. Okay, kodi ya mwanzo ni nini? Tunataka tujue idadi ya data ambazo ziko ndani ya ile faili ziko ngapi. Ili kujua utaweka setting kabla ya jina la column au la kitu ambacho nakihitaji kuonyeshwa. Ndio nini? Mimi hapa nataka nionyeshe data zote, kwa maana ninachokihitaji nini? Data zote. Kwa hiyo nitaweka kodi ya kuhesabu kabla hii alama ya nyota. Kwa kama nitaandika labda mule ndani kuna column ya language, nataka nione data za language nizihesabu, nitaweka kodi ya kuhesabu nyuma ya neno language. Njoo tuone. Kwa hiyo nitamwambia select nini? Select mark tumesema nizisome. Nataka hivi azisome na azihesabu. Kwa hiyo nitamwambia count. Kodi ya kuhesabu inaitwa count. Kisha utaweka mabano ndani utaandika unataka count nini. Mimi nitamwambia data zote kwa nyota. Kisha nitamwambia ziko wapi? From nini? Kuna table ilikuwa tumefungua inaitwa NK. Kwa hapa sasa hivi nikifungua ataniambia idadi ya data zote ambazo ziko ndani ya hii table ni 861. Anakusudia zile row ambazo zimetumika kuandika nini hizi data. Hiyo moja. Mimi nataka data nionyeshe lakini zikiwa katika hali ya capital letters au small letters. Kama kawaida utamwambia select, kisha utamwambia upper, kisha andika unachotaka kukionyesha nini. Labda sasa hivi tusiseme zote au ya tusiseme zote, tuseme aingie column ya language, atusomee data zote zilizokuwa mle ndani kwenye column hii ya language zikiwa upper katika table ya NK. Nikimwambia okay, utakuta kanitolea data zote za mle ndani kaziandika kwa nini? Kwa herufi kubwa, na unaweza kumwambia aziweke nini katika mfumo wa herufi ndogo. Nini chingine? Kuna kitu kinaitwa unique. Unique ndo nini? Unique maana yake nataka ndani ya ile faili anionyeshe data kuu au vichwa vya habari vikuu. Ndo nini? Kwa mfano kwenye faili hili kuna kitu kinaitwa Python. Kwenye hii column hii ya language kuna Python, kuna C na kuna Scratch. Kwa maana yake hapa data kuu ni C, Python na Scratch. Kwa kama kuna kitu kingine anionyeshe pia. Ndo nini? Yaani maana yake hivi, aingie humu ndani, akiona Python aihesabu aitoe peke yake, Python peke yake, akiona imejirejea aachane nayo kwa sababu kashaichukua. Akikuta kuna kitu kipya ambacho si Python akichukue pia akihesabu. Kama kimejirejea akiache kwa sababu kashakichukua.
Akikuta chingine kipya hivyo mpaka mwisho. Ndio nini? Njoo tuone, kwa sababu vitendo vinaeleweka zaidi kushinda nini? Kushinda maneno. Hapa nitamwambia select kama kawaida, nitamwambia select nini? Nataka iwe data tofauti. Kwa mwambie anionyeshe tu data zile ambazo ni kuu. Nitamwambia unique, inaitwa unique tena. Inaitwa distinct. Kisha utaweka unachokitaka. Nataka katika column hii ya language. Hii column iko wapi? Ipo katika table ya NK. Kwa sasa hivi ataingia kwenye table, ataingia kwenye column ya language, ataangalia ndani ya column ya language kuna mada gani kuu ambazo zimetajwa. Run. Utakuta ananiambia kuna C, kuna Python, kuna Scratch na language kwenye hiyo column ya language. Kwa sababu juu kichwa cha habari ni language, usisahau. Mwingine ataniambia okay, tumesoma huko nyuma namna gani unahesabu. Mimi nataka hizi anihesabie ziko ngapi. Simple. Mwambie select, kisha mwambie count. Nataka kuhesabu. Weka bano lake, kisha mwambie this kama kawaida distinct, weka bano lake, kisha mpe column unaoitaka ni language, kisha mwambie iko wapi, ipo kwenye NK table. Nikibonyeza sasa hivi atahesabu data kuu au mada kuu katika hili file. Run. Anambia kuna kosa sehemu gani? Kwenye language. Ananiambia kuna kosa kwa sababu kuna bano tumeliacha hapa. Kwa nitamwambia niongezee hilo bano ambalo tumeliacha. Utakuta kanambia ndani ya hili file katika hii column ya language kuna mada kuu nne ambapo ni Python, language na Scratch na vitu vingine. Nini chingine? Angalia kama unataka kuona vichwa vya habari vikuu vya ndani, yani juu ya table yako, bonyeza andika dot schema. Tumesoma hiyo code, si ndio? Dot schema maana yake anakuoneshea vichwa vya habari vya data ambazo wewe umeziingiza ndani au table ambazo wewe umezitengeneza ndani ya database yako. Kwa ananiambia kuna table mbili, kuna programmer na kuna table ya nini ya NK na mwandiko wake uko hivi. Kuna language, kuna problem na kuna timestamp. Nini chingine? Mimi nataka ujumbe wangu uwe na title ambayo mimi nahitaji mwenyewe. Mimi nataka data zinapoonekana zije na title ambayo nataka mwenyewe. Ndio nini? Angalia hapa. Hapa nakwambia language. Inawezekana kwako wewe hii language, hili neno language, hii kodi, umeona hii kodi mara nyingi inakuwa inarejelewa hapa chini hapa kabla ya majibu kuja. Mimi sitaki hii kodi irejelewe. Njoo tu tuitoe. Inakuwaje? Inakuwa hivi, kabla ya neno from mwambie as, andika kichwa cha habari hapa. Kwa mfano mimi nitaambia lugha. Kwa maana yake atatoa zile kodi, si language imefanyaje, ataandika tu lugha kisha ataweka data zake ambazo zinahitajika kuja chini. Kwangu mimi hapa sina option hiyo, ndio maana sioni uoni kitu, lakini kwako huko kama una option hiyo utakuja kufanyaje? Utakuja kuona au tutakuja tuone katika masomo ya mbele namna gani hii kodi ya as inatumika. Inatumika kuondosha kodi kujirejea, badala yake kuwekwa nini? Anwani ambayo wewe unahitaji. Kama kwako imekuja anwani ambayo umeiandika, maana yake umeweza kupata kazi ya as. Andika comment huko chini wengine waone, wajue kama as inafanya nini. Asanteni. Ni somo lingine, na leo njoo tuangalie kitu kinaitwa filtering. Filtering maana yake ndio nini? Tunataka tuchakachue au tu analyze zile data, maana yake tutoe data ambazo tunazihitaji katika mfumo ambao tuna uhitaji. Upo eh? Twende. Kuna mtu ananiambia CSV kwangu mimi mbona ifunguki? Hakikisha CSV yako iko sahihi, na hakikisha tumesema lazima kabla hujaingiza CSV lazima u change mode kutoka mfumo wa kawaida kwenda kwenye mfumo wa nini, wa CSV. Kwa lazima uandike dot mode CSV. Upo eh? Tuende kwenye somo hili. Leo tunasoma filtering, inahitaji umakini kidogo, ila sio so, ujue soma database sio gumu. Mimi nitaandika CMD. Kwanza kabisa kama kawaida tutaingiza database yetu ndani ya program, tutaiambia program isome database yetu. Kwa mimi nitaandika SQLite 3, kisha nitamwambia ni wana nk.db. Kimwambia enter, ataingia katika nini, database yetu. Kinachofuata tumechukua jinsi gani unaweza ukaonesha data zote ambazo ziko ndani ya faili ambalo au database yako ambayo wewe mwenyewe unahitaji. Nyota, nimemwambia select zote, kisha nitamwambia kutoka katika nini, katika DB yangu ambayo ni NK. Hapa nakusudia table ambayo iko ndani ya wana nk.db. Nikimwambia run atatoa zote hizi. Sasa mimi sitaki hizo zote, nataka labda aniprintie row za mwanzo tu kule juu, au row 10 au 5 au 6 au 7. Njoo tuangalie tunafanyaje. Mwambie select tena. Utafanya nini? Baada ya kumwambia from NK, mpe unachokitaka ambao ni limit. Mwambie limit, andika namba unazohitaji, labda nataka 10. Kwa maana yake atanishushia 10 peke yake za mwanzo. Umeona eh? Nini kingine? Njoo sasa hivi tuweke sharti. Sharti ndio nini? Nimwambie hivi, nionyeshe data lakini kwa sharti 1 2 3. Anionyeshe data lakini kwa sharti gani? 1 2 3. Inakuwaje? Hapo utatumia kitu kinaitwa where. Kodi za leo zinakuwa baada ya uandishi wa kodi zako, mwishoni ndo unaziweka. Umeona limit tumeweka mwisho, hata hiyo where itakaa mwisho. Njoo tuangalie kwa mfano katika lile faili kuna Python, si ndio? Ya, nikimwambia select all, utakuta humu ndani kuna Python, utakuta humu ndani kuna Python, kuna vitu mbalimbali. Mimi nataka nimwambie hivi, aniprintie data ambazo zimeandikwa ndani yake Python kwa mfano, au C au unachotaka mwenyewe. Njoo tuandike. Nimetuambia select nini? All. Sasa nikamwambia all zote hizo. Katika nini? From jedwali ile hapa. Weka sharti, sharti itakaa mbele. Nitaambia where nini? Taja sharti liko wapi? Labda nataka nitumie Python kwa maana ipo kwenye language, ndio? Language sawa sawa, weka unachokitaka, labda Python. Kwa maana yake hivi, ata select, ataonyesha data kwa mujibu wa sharti hili. Funga, umemaliza. Run. Utakuta kaprinti data ambazo zinahusu Python peke yake. Kwa nini? Kwa sababu mwambia sharti liwe Python peke yake. Ninaweza nikahesabu, yeah. Utaambia select kisha count. Simple. Kwa nimwambia select kisha count. Run. Utakuta anaambia Python imetajwa mara ngapi? 540. Kingine nini? Una uwezo wa kuongeza sharti na sharti. Katika upande wa sharti una vitu viwili. Kuna sharti bure, maana yake unaweka sharti moja, na kuna masharti zaidi ya moja, na kuna masharti mawili achague yeye la kufanyaje, la kutekelezwa. Njoo tuongeze sharti na sharti. Tutumie kitu kinaitwa and. Tuna and na or kama Python, hamna tofauti. Nitaambia select nini? Mwambie all from NK. Sharti langu mimi nini? Language iwe nini? Labda Python, Python. And nini? Hiyo hiyo language, no, iwe problem, problem kwa sababu haiwezekani sharti mbili katika sehemu moja. Problem iwe nini? Labda Mario au iwe hiyo hello. Nikirun atanitafutia katika hii data, katika hizi data atanitafutia data ambazo kuna neno Python na tatizo lake lilikuwa nini? Ni hello. Run. Utakuta kaniprintia Python data ambazo zina hello peke yake. Take care. Kuna kitu muhimu hapa. Nini? Kama nitakuja nitamwambia kwa mfano select nini? Hapa sinamwambia Python. Hata tuishie kwenye Python peke yake hapa. Nikija nikiandika Python kwa herufi ndogo nikamwambia run, ataniambia hakuna kitu kinaitwa Python. Why? Kwa sababu umetumia herufi ndogo na Python imeanza na herufi gani? Capital letter. Tuna solve vipi tatizo? Hapa natakiwa sasa ubadilishe kwanza data ziwe katika lower case au capital upper case ili utumie. Tunafanyaje? Njoo tumwambie. Tuambia select nini? Data zote katika nini? Jedwali linaitwa NK. Aha. Kisha mwambie where nini? Haijaisha kodi. Lazima iwe lower. Hizo data zenyewe hizo kwanza zifanye ziwe lower, kisha baadaye ndo weke sheria. Kwa lower nini? Language, manake column ambayo unahitaji ziwe sawa sawa C. Take care, katika uandishi utatumia single quotation, usitumie C nini double quotation. Upo ya alama kunukuu, tumia hiyo ya kistari kimoja, sio vistari viwili. Nikirani hivi sasa hii kodi ataniletea data zote ambazo zina language C. Kwa nini nimeandika kwa herufi ndogo? Kwa sababu hapa baadaye maana yake huyu atatumia sharti hili baada ya kuwa data zote kuzigeuza kwa herufi ndogo. Run. Utakuta kanishushia data zote ambazo ziko kwenye C, lakini wakati kashaziweka kwanza kwenye herufi ndogo. Mwingine ataniambia sasa mbona hapa nasoma ni kuu? Yeye hajazibadilisha hizi, take care. Yeye kabadilisha, tumebadilisha hapa ili tu atuoneshe, ili tu apate njia ya kupitia kutafuta hizi data. Kwa kila data anapoipitia anaifanya herufi ndogo kisha anaiangalia na sheria ambayo mimi nimempa. Nini chingine?
Kodi ya kuondosha space katika database inaitwa trim. Katika Python kuna kitu kinaitwa dot strip, unaikumbuka? Huku kuna inaitwa trim. Kwa kama unataka uondoshe space, kama data unahisi ina space, nataka hiyo space aiondoshe, hapo utatumia nini? Utatumia kodi ya trim. Ni hapo hapo ilipo, hapa hapa. Hapo mwambia where lower sijui nini, njoo hapa mwambie trim. Ndani ya language huku mwambie trim. Kwa maana yake trim maana yake hivi, ondosha masafa kwanza kama data itakuwa ina masafa. Kwa ni kirun itatoa jibu hilo hilo. Njoo hapa tutoe, labda tuandike nini hapa? Hapa tuna C na tuna scratch, nitaambia scratch, scratch, scratch. Ndio imeandikwa hivyo. Hapa nimekosea R iko wapi? Kwa ni scratch. Nikirun hivi sasa ataniletea data ambazo zinahusu scratch peke yake. Upo eh? Kuna kodi nyingine katika where unaweza kusema and. Katika where unaweza kusema and na unaweza kusema nini? Tumeona hiyo, unaweza kuambia hapa and. And maana yake nini? Maana yake anakusanya data mbili. And nini? Kama kawaida lower kisha trim. Hiyo trim sio muhimu kwa sababu kwa tuna space, kwa ni lower nini? Kodi ya language hiyo tena sio language, ni problem. Problem sawa sawa nini? Kwa mfano iwe runoff, taambia iwe runoff, runoff ndio nini maana yake hivi, ingia humu ndani, angalia hizo data, lakini sharti lake liwe nini? Masharti mawili. Kwanza program iwe scratch na tatizo liwe runoff. Iwe nini? Run off. Run. Utakuta kaniletea row mbili tu ambazo zina nini? Zina hili tatizo la runoff katika somo la scratch. Okay, sharti la mwisho or, au. Naweza nikamwambia badala ya and mwambie au. Ndio nini maana yake hivi, ataangalia ima hii au hii, yani ima sharti tatizo liwe scratch, nini lugha ya kutumia, lugha ya coding iwe scratch, au tatizo liwe runoff. Ukirun sasa hivi utakuta majibu yamezidi kidogo, kwa sababu kakusanya ima scratch ima tatizo ambalo ni runoff. Kwa utakuta hapa kuna Python, umeona? Katika somo linalokuja tutasoma namna gani unaweka sheria zaidi, na hasa tutasoma pia mambo ya ordering au order rate by. Ni kodi mpya ambayo itatufundisha namna gani unaonesha data kwa mujibu wa ABC. NK Computer Training, be more than professional. Bado tuko kwenye somo la database, hatujalimaliza, na leo njoo tuangalie namna gani unaweza ukapangilia data kwa mujibu wa herufi. Ndio nini tunaita kufanya order it. Kuna kipindi utakuta una majina yameandikwa ovyo ovyo, A, B, C zimeingilia, na nataka majina yaanzie A, B, C mpaka Z, au nataka yaanzie Z kuja juu. Njoo tuangalie. Lakini pia nataka niunganishe majina ya kina fulani au ya watu wa Temeke yote yawe sehemu moja, ya Mbagala yote yawe sehemu moja, ya Kinondoni yote yawe sehemu moja. Tamwambia CMD. Tumesema kufungua unafanyaje? Unaandika SQLite 3 kisha utaandika jina la database yako ambayo kwa hapa sisi ni 1nk.db. Nikipiga enter tayari data nimeingiza. Nataka nionyeshe majina kwa mujibu yakiwa yamepangiliwa. Tuanze na jambo hilo. Niyaoneshe majina yakiwa yamefanyaje, yamepangiliwa. Tuambia select. Tumesema select maana yake onesha majina. All, yote. Majina yote from, kutoka kwenye database ya NK. Lakini yawe yamepangwa. Yakiwa yamepangwa utaandika order by, kisha utaandika unataka atumie nini kupangilia, yani hiyo ABC achunge wapi. Kwa mfano mimi nitamwambia achunge kwenye language. Kwenye language maana yake kama kutakuwa kuna C itakuwa C ndio ya mwanzo, au itakuwa C ndio ya mwanzo. Kama kuna lugha ya A itakuwa lugha ya A ndio ya mwanzo na kuendelea. Mimi nitamwambia apange kwa mujibu wa language. Nikipiga enter hivi sasa utakuta data zimepangwa, ya mwisho imekuwa ni scratch. Kwa nini? Baadaye Python. Na ukipanda juu utakutana na C. Kwa sababu gani? Kwa sababu humu ndani kuna lugha tatu, ya mwanzo ikiwa ni C na C imekuwa ndio ya mwanzo. Okay, tufanye, mimi nataka nifanye hivyo, lakini sitaki Ianzie A kuja chini, ianzie Z kwenda juu. Mwambie select vile vile nini? All, mwambie select zote. From wapi? Atoe katika database ya NK, ni table na kusudia, sio database, ni table ya NK ambayo iko ndani ya database ya nini? Ya wana nk.db. NK order ikiwa imepangiliwa kwa mfumo gani? By nini? Language kama kawaida, iwe ni language lakini iwe kinyume. Kinyume utaandika DESC, inamaanisha descending, maana yake kinyume kinyume. Funga. Kwa sasa hivi ataanza na Python kabla ya vitu vingine. Anasema nini? Imeandika order by, nimekosea pale kwenye order. Okay, tuivute, ambia hii ni order. Hapa kuna hii AI ipo. Utakuta kapangilia sasa hivi C imekuwa ndo mwisho. Unaweza kupangilia kwa mujibu wa chochote, unaweza kumwambia apangilie kwa mujibu wa matatizo problem. Njoo tumwambie, mwambie hivi tupangilie kwa mujibu wa nini? Wa problem, sio language. Mwambie problem. Kwa hapa nitaambia problem. Nikipiga enter utakuta kapangilia kwa mfumo wa nini? Wa problem. Kwa tatizo la mwisho ni la C bulbs. Hiyo ni moja. Twende nyingine. Nini? Mimi nataka apangilie lakini vitu ambavyo vinafanana aviweke sehemu moja. Hii inaitwa group by. Inaitwa nini? Group by. Katika somo la applications za simu, wakati tunatengeneza applications za simu, group by pia tumeikuta kule. Kazi yake ndio hiyo. Kama hujui namna gani unatengeneza applications za simu, tazama video hapo, lakini pia tutakokea mwisho. Twende tena, huhitaji kuandika hata kodi moja. Tuendelee na somo. Nataka niandae niweke mfumo wa group by. Mwambie select kama kawaida, mwambie select nini? Mpe sehemu ambayo unataka ufanye group by au uchukue data zake kwa mujibu wa data ambazo zimejirejea rejea. Kwa mimi hapa nataka nitumie kwa mfano kwenye language kuna C, C aziweke pamoja, Python aweke pamoja. Kwa nitaambia select language, language. Nataka select kisha tufanyie counting. Maana yake azihesabu zile, atuambie ziko ngapi. Nitaambia count. Hata kwanza select kabla hata count. Mimi nitaambia language, ila bila shaka kwa mfumo wa kupangilia nini ile tulivyofanya order by au ordered by, tumeweza kupangilia C sehemu moja, Python sehemu moja, si ndio? Kwa hapa acha tu count kabisa. Kwa hapa tuambia count. Count ndo nini? Maana yake nipe idadi C ziko ngapi, Python ziko ngapi na Scratch ngapi. Count. Na count nini? Data zote of course. Mwambia count data zote from table yetu inaitwa NK. Hapa utamwambia group by nini? Mpe unachokitaka, hiyo hiyo language. Nataka aziselect hizi data ambazo zipo kwenye language akiwa ameziunganisha na nimemwambia aselect au aniletee data ambazo zipo katika mkanda wa language na ahesabu data ambazo zimejirejea rejea au azipange kwa mujibu wa mafungu yake, kwa mujibu wa lugha zilizokuwepo na anihesabie. Upo mwambie run. Utakuta kanaambia C ziko 196 na kuna Python ziko 540 na kuna Scratch 124 katika upande wa lugha. Upo eh? Okay. Nataka nifanyie kinyume. Somo ni hilo hilo, tumesema unafahamu select nini? Language kama kawaida, naomba nionyeshe hiyo language, kisha mwambie count kitu gani? All hizo data za language zote nihesabie from the table gani? Ni NK group by language, kisha utaweka order by. Hapo unaweza kumwambia order by count, order by count. Kwa nini mwambie afanye order by count? Kwa sababu anipangilie kwa mujibu wa ilivyokuwa hizi data ambazo zimehesabiwa. Kwa maana ataangalia kubwa zaidi kwa wapi, ndogo zaidi kwa wapi na kuzipanga. Mwambie run. Utakuta kanaambia mwanzo kabisa ni language, hii tab, hii row ya language kwa peke yake, kisha zimekuja kwa kazi ya ndogo kaja nini chini. Ndio tumwambie afanye kinyume. Kwa kinyume itakuwa ni hivyo hivyo. Order by hapa itakuwa ni DESC. DESC maana yake nini? Maana yake nipangilie kuanzia chini kuja juu. Kwa maana ataanza na 500. Run. Utakuta kaanza kupanga 500 ambayo ni Python kisha akashuka chini. Kuna nyingine? Ya, naweza nikamwambia hivi au unaweza ukapewa mtihani. Onesha hii ya mwanzo peke yake. Unafanyaje? Unajua unafanyaje? Simple. Mwambie select Yaani maana yake nataka tufanye hivi katika hii table hizi zote hizi data. Atuprintie peke yake data ambazo ni nyingi zaidi ya zingine zote. Tunafanyaje? Mwambie select nini? Language. Kisha mwambie count, kodi ni hiyo ya juu. Upo. From what? From NK table. Kisha ziunganishe by nini? Language. Order ikiwa imepangiliwa. Order maana yake ikiwa imepangiliwa by kwa count all. Ukiweka nyota maana yake ni count all, kwa maana yake anapangilia mfumo wa namba. Lakini sio hivyo tu, iwe ni DSC kwa sababu anataka tuachukue ile namba kubwa zaidi. Akimaliza hapo atuwekee kitu kinaitwa limit. Tumesoma kitu kinaitwa limit, si ndio? 1. Kodi imeisha. Maana yake tumwambia hivi, tutafutie data zote, tuchukue data zote ziload, zihesabu kwa mujibu wa makundi na usipangilie kwa mujibu wa idadi ambazo utazipata katika au wakati ukifanya hesabu au wakati ulipokuwa unafanya hesabu, kwa maana ya juu ya chini, lakini ipangilie kwa mfumo wa descending. Ndio nini maana yake? Anzia kubwa kuja chini, na muda huo tulimitie, hakikisha kubwa peke yake ndio inaprintiwa, limit 1, kwa maana atatuprintia row ya mwanzo peke yake. Run na code imeisha. Anatuambia Python iko 540. Take care. Hii kozi tunaelekea kuimaliza, na baada ya kozi hii tutajiunga na kitu kinaitwa CSS, kwa sababu tumemaliza HTML, tumechukua HTML basic, advanced inaandaliwa of course, watu wasidhani imepotea, ila kiwango ambacho tumechukua kinatosha kuandaa vitu kibao, na tukikupa CSS utajiona kweli umeelewa vitu vingi. Tukitoka kwenye CSS tunaingia kwenye JavaScript. Nataka tumalize coding, tumalize kwenye black, tuingie kwenye black screen. Hii ni NK, tunalenga wewe uwe modern professional. Kama somo linakupa manufaa, hakikisha una comment ili watu wengine waelewe, kwa sababu mwingine anaona kama anapoteza muda, lakini ukimwambia bwana somo zuri lina nufaa, lina manufaa, anapata moyo. Asanteni. Tuendelee na somo. Leo tusome nini? Kuna kitu utakutana nacho katika database. Nini? Wakati unatafuta data za user. Inatokea hata nadhani hata wewe kwenye simu yako ishawahi kutokea siku moja. Kuna mtu unamtafuta lakini jina lake umelisahau, ila kuna kitu unakumbuka katika jina. Yule alikuwa na jina lake na uhakika limeanzia na M. Kwa sababu hata siku moja nilikuwa namtania nikamwambia M, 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 M. Kwa hiyo na uhakika jina limeanza na M, lakini limeendeleaje hujui. Njoo tutengeneze mfumo huu katika nini? Database. Nataka tuweke kodi ambayo itaweza kutafsiri dhana katika uhalisia. Maanake mtu anadhani jina limeanza na M, program ituletee majina yote ambayo yameanza na M. Twende. Somo ni nini? Mimi nataka ni search labda Python, lakini nimesahau jina kamili. Ninakumbuka mwisho wa jina kuna N. Nataka niambie program nitafutie majina yote ambayo yanaishia na N. Upo eh? Njoo tuangalie. Kama kawaida nitafungua database yangu kwa kuandika nini? SQLite 3, kisha andika database yako jina lake wana nk.db. Kipiga enter kanifungulia. Okay, tunataka nini? Njoo kwanza turani program zetu. Mwambie select nini? All from NK. Run. Okay. Njoo tucheze na hizi data. Kwa mfano, mimi nataka niitafute hii Python, lakini nimesahau jina kamili. Je, limeanza kwa herufi ndogo au kubwa? Au jina lote limeandikwa kwa herufi ndogo au kubwa? Au kuna mchanganyo wa herufi? Mwambie select nini? All kama kawaida zote. Ila hapo utaweka nini? Tutaweka sharti. Mwambie from NK kama kawaida, lakini kwa sharti. Tunataka tuchukue database ambayo jina lake nini katika language ni Python. Ukimwambia sawa sawa Python, anapokuja kumwambia sawa sawa Python, kwa mfano nimeandika Python, sijui limetimia, si ndio? Nikirani hapa sitapata jibu. Unajua kwa nini? Kwa sababu umeandika Python kwa herufi ndogo. Kwa maana yake program imeingia ndani, imetafuta, kujaona, haijaona jina linaitwa Python kwa herufi ndogo. Kwa maana lazima niweke herufi kubwa. No, mimi sitaki hivyo. Nataka nimwambie hivi, sawa, mimi sikumbuki imeandikwaje, lakini na uhakika kuna Python. Hapo utatumia badala sawa sawa, utatumia kitu kinaitwa nini? Utatumia kitu kinaitwa like. Kwa hapa itakuwa where language like, andika like nini? Weka unachokitaka, ambapo hapa ni Python. Sasa hivi ukirun utakuta kakuletea majina yote ambayo yanahusu Python. Why? Kwa sababu mwambia Nadhani lile jina limeandikwa Python, lakini sikumbuki limeandikwa kwa herufi ndogo, kubwa, limechanganywa changanywa, mi don't know, lakini nakumbuka kwa ilikuwa nini Python. Kwa hapo tumetoa dhana ya kwanza, tumesolve tatizo la mwanzo la kutojua jina limeandikwa kwa herufi kubwa au herufi ndogo. Sijaelewa kwa nini, lakini tatizo hilo pia lipo hata kwenye baadhi ya program za contact kwenye simu contact. Ukitafuta jina lipo, lakini wanashindwa kukuletea kwa sababu wewe umekosea herufi. I don't know, sijajua kwa nini. Njoo tuendelee. Si haituhusu. Sisi tunaangalia mustakabali wetu, ndio tunaangalia future yetu. Tunataka future yetu iwe bora zaidi, tukitengeneza program iwe imekita zaidi. Twende chengine nini? Hapa wewe unajua jina. Tufanye umesahau baadhi ya herufi. Unakumbuka tu lile jina mwisho limeishia N, lakini ukumbuki limeanza vipi. Njoo tuangalie kodi inaandikaje. Mwambie select kama kawaida nini? All. Zote. Kitu gani? From NK, lakini where nini? Language iwe nini? Dhana yake iko hivi, like maana yake ni dhana. Like nini? Mwisho wa jina kuna N. Mwisho wa jina kuna nini? Kuna N. Sasa hapo naambiaje mwisho wa jina kuna N? Sasa hivi ukituma hapo atakuletea vitu vingi. Mimi sitaki hivyo. Mimi nataka neno ambalo mwisho wake kuna N. Kumwambia mwisho wake kuna N, andika asilimia. Asilimia maana yake hivi, mwisho wake kuna N. Yaani maana yake huko nyuma kuna herufi lakini mimi sijui, ila mwisho wake kuna N. Ukirani sasa hivi atakuletea hiyo nini? Python. Mbona atakuletea Python? Kwa nini? Kwa sababu namwambia bwana nitafutie data inaitwa, mimi sikumbuki kusema ukweli yule bwana anaitwa nani, jina yake nimelisahau, lakini nakumbuka herufi ya mwisho ilikuwa ni N. Sijui umenipata. Twende chengine nini? Labda kwa mfano tutafute data ambayo imeishia A. Yaani mimi nakumbuka kuna data humu ndani katika makosa niliona imeishia A, lakini sikumbuki vizuri. Kichwa hayo mafaili hajasave, kwa sababu kichwa akisave kila kitu, kuna baadhi ya vitu havina msingi haviseviwi kwenye kichwa. Kwa hiyo ila nakumbuka kumbukumbu inanipa kwa lile jina, madamu unalihitaji, akili inaniambia bwana, madamu hilo jina unalihitaji na uhakika liliishia A, lakini herufi zingine mimi zile nimezifutia mbali kwa sababu sijaona kama lilikuwa lina umuhimu. Sasa nataka niambie program bwana nitafutie jina ambalo mwisho ni A. Umeelewa? Unaandikaje? Kama kawaida mwambie select nini? All kama kawaida from nini? NK kama kawaida where nini? Nataka language hapa tena kwa so language hapa ni problem. Problem itakuwa ni problem, herufi yake ya mwisho ni A, tena A kubwa. Ukifunga atatuletea nini hapa? Atatuletea DNA, mafaili ambayo ndani yake kuna tatizo la DNA. Umeona eh? Run. Anasemaje? Kuna sehemu nimekosea wapi? Nimekosea nini? Kwa sababu sijaandika neno like. Mwambie like, nyuma ya problem kuna like A. Utakuta kaniletea sehemu yoyote ambapo kulikuwa kuna problem na nini, tatizo la DNA, watu wamelisolve au wamepata nalo tabu kulisolve katika lugha mbalimbali, ima C, ima Scratch na zingine. Nadhani umeanza kupata mwanga, si ndio? Vizuri. Tufanye, mimi nataka nitafute Scratch, lakini sikumbuki isipokuwa hiyo simple eti, hiyo simple. Njoo tafuta kitu kingine, hata tuandike select all ili tuone all from NK. Tumesema select all maana yake nini? Maana yake tusomee data. Okay, kanisomea data zote ambazo ziko humu ndani. Tutafute nini hapa? Okay, tufanye katika Scratch. Mimi nimesahau, lakini nakumbuka kuna neno lipo, kuna herufi zipo, kuna C, R, A na T. Yaani nakumbuka neno crat au neno cra, lakini sikumbuki neno lote linaitwaje. Njoo tuandike kodi hiyo, mwambie select nini all zote kama kawaida kutoka katika jedwali la NK shart where nini language ina nini, ina kitu kinaitwa, kwanza kuna asilimia nyuma, alafu CRT, kisha kuna asilimia mbele. Tumemwambia hivi atutafutie jina ambalo katikati yake kuna hizi herufi CRT. Mimi sikumbuki mwanzo zimeanzaje, mwisho zimeishiaje. Run. Utakuta kaniletea Scratch peke yake, umeona? Kaniletea Scratch. Kwa kitu kingine, yeah. Tufanye, mimi sikumbuki nyuma kuna herufi gani, lakini na uhakika herufi ya nyuma ni moja tu. Kwa nini? Ili asije kaniletea vikokoro kibao au majina ambayo yana herufi nyingi. Nataka jina ambalo nyuma yake kuna herufi moja tu, mimi naikumbuka. Yaani kuna herufi moja sikumbuki, lakini ni herufi moja.
Njoo tuandike, hiyo ndio mwisho. Mwambie select nini? All kama kawaida. Kutokea wapi? NK where sharti liko wapi? Share where language iwe nini? Hii language iwe like nini? Mwambie ina herufi moja mwanzoni, lakini sijui kunacho, yani kinachoendelea najua, ila mwanzoni kuna herufi moja tu, sio zaidi ya moja. Upo hii alama hii inamaanisha underscore, maana yake kuna herufi moja tu. Alafu huku mbele nitaandika labda nini? Thon. Nikirani hapa atanitafutia neno ambalo lina hizi herufi, lakini mwisho huku nyuma kuna herufi hiyo moja tu. Inatofautisha nini? Inatofautisha kama majina labda nyuma kuna maneno mengi, upo atayatoa. Mfano una neno linaloitwa marathon. Neno marathon huko nyuma kuna herufi zaidi ya moja, si ndio? Lakini limeishia thon vile vile. Kwa atalitoa, atachukua tu neno ambalo lina herufi moja nyuma kabla ya neno thon. Oh, take care. Hapa sio neno moja. Hapa itakuwa ni, hapa ni maneno mawili kwa sababu ni Python. Kwa hiyo itaita Python. Itakuwa hivi, liko Python. Mwambie run, utakuta katuletea pia nini? Python. Fanya test hapa, andika kwenye comment. Aselect neno ambalo wewe andika tu zile asilimia za kuandika, yani jinsi, andika kodi ambazo zinapatikana kwenye hizi alama za kusiandika kodi mzima, andika kodi hizi, umeona? Ndani ya hizi kodi, ndani ya alama quotation hizi, andika kodi inatakiwa iandikwaje, yani jinsi ya uandishi. Nataka iwe hivi, ilo neno mwisho kuna herufi ambayo mimi nimeisahau. Yaani kwa mfano neno hello, andika neno hello, ila hii o tufanye umeisahau. Unaiambiaje program itafute neno hello katika program wakati umesahau neno o ya mwisho? Fanya test, fanya mazoezi, video imekusaidia, comment huko chini. Tunaelekea mwishoni, tuingie katika masomo mengine. NK Computer Training, be more than professional. Asanteni. Njoo tumalizie kitu cha mwisho ambacho tumekiacha katika database, ambapo tulisema tuna C R U D, kimaanisha tuna create, tuna read, tuna update na nini na delete. Tumechukua vyote, hatujachukua bado delete na update. Njoo tuchukue hivi vitu viwili. Mimi nitafungua kwanza database yetu ili baadaye tujue nini maana ya hivyo vitu ambavyo navizungumzia hivi sasa. Kama kawaida tumesema ili kui-read database yako utaandika nini? SQLite 3, kisha utataja jina la database yako ni .db. Nikimwambia enter maana yake atuletea. Nikimwambia select, nitamwambia select ikimaanisha tusomee au tuoneshe data zake all from NK, utakuta katusomea data zote. Okay, njoo tufanye kitu. Mimi nitamwambia hivi anitafutie au anifungulie database all, anifungulie database zote from NK, lakini niweke sharti, nimwambie anionyeshe data ambayo language inaitwa, labda tuite language sawasawa CSS. Hatuna language hii, si ndio? Ya, hatuna hii. Nimwambia select from NK where language sawasawa, angalia language zimekuja mbili hapa, CSS. Run, hakuna jibu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kinaitwa CSS humu ndani. Njoo tusome kitu cha mwanzo, namna gani tunaongeza data. Hii inaitwa add, na hiyo yote ndio update. Tunataka tufanye update, maana tunaongeza data. Update maana yake ni kuedit, lakini pia ni kuongeza data na ingia huko huko. Sasa hapa tunataka tusome kitu kinaitwa add, tunaongeza vipi data katika database yetu. Tunataka tuongeze mkanda wa CSS katika upande wa hii database tuliokuwa nayo hapa. Tunafanyaje? Simple, mwambie insert. Kuongeza data utatumia kodi inaitwa insert. Insert into nini? Kisha utataja table ambayo unaitumia. Kwa hapa itakuwa ni NK. Kisha utafungua mabano, utaandika unataka kuongeza nini. Nataka niongeze data kwenye, yani nataka kuongeza data kwenye nini? Kwa mfano, nataka niongeze data kwenye column hii ya language, niweke language inaitwa CSS. Kwa hapa nitaambia language, lakini pia nitaweka na problem. Kwa hapa nitaambia na problem, maana yake utaongeza data katika column ambazo unazihitaji. Nitafunga. Kwa hiyo nimwambia hivi, nataka niongeze data kwenye mkanda wa language na kwenye column ya problem.
Data zake unataka kuziongeza zipi? Andika neno values. Hii inakuruhusu kuongeza data. Fungua tena mabano, andika data kwa vile kama ulivyopangilia hapa, yani kwa mpangilio ambao uko huko nyuma. Kwa maana unaanza na language, unataka kuweka nini? Kwenye language mimi nataka niweke CSS, kwa mtaambia CSS. Na kwenye problem nataka iwe labda kwenye CSS tuweke nini? Properties kwa mfano, tutamwambia properties. Kwa tumeongeza data, tumeongeza lugha inaitwa CSS, tumeongeza kitu kinaitwa properties. Run, kaongeza. Sasa hivi nikimwambia anifungulie mkanda huu tena kwa kodi hiyo ya juu, utakuta kaniletea mkanda unaitwa CSS na data yake inaitwa nini? Properties. Kimaanisha hii ni lugha na hii ni tatizo. Kwa maana yake hatujaongeza kitu kinaitwa nini? Timestamp. Njoo tuongeze timestamp. Ili kuongeza timestamp hapo utatumia kitu kinaitwa nini? Update. Ila timestamp tutakuachia wewe kama ni homework, hatutaongeza timestamp hapa. Sisi tutafanya update ya kitu kingine, tutabadilisha ili tatizo kutoka properties kuwa tatizo ambalo linaeleweka zaidi. Kwa nitawaambia hivi select nini? No, hapa nataka tufanye update. Kwa hapa update. Update maana yake edit. Update nk, kisha utasema neno set. Set nini? Nataka language aibadilishe hii. Kwa utataja column ambayo nataka uibadilishe. Language iwe nini? No, sio language, hapa nataka tubadilishe properties. Kwa sio language, ni problem. Kwa nitamwambia problem iwe nini? Kwenye problem nataka iwe font properties. Maana yake somo la CSS tunataka tubadilishe mwandiko, tucheze na mwandiko katika upande wa website yetu. Kwa nimwambia font properties. Take care. Hapa sasa hivi ukirun, ukifunga hapo ukarun, maana yake ni hivi. Ataenda kubadilisha sehemu ya problem zote, ataweka zitakuwa nini? Ataandika font properties, atafuta ya maelezo mengine. Kwa usifanye hivyo, take care. Atafuta, maana yake atafuta Mario, Sweet Mass, Scratch zote atazifuta hizo. Kwa usifanye mambo hayo. Weka sharti. Mwambie where sharti ili hapa. Nini? Nataka language where, maana kwa sharti hii data iweke katika sehemu ambapo nyuma yake kuna kitu fulani. Kitu gani? Nyuma yake au jina la row ya nyuma au column ya nyuma yake inaitwa CSS. Hapa tumemfunga kwa maana yake asibadilishe isipokuwa kwenye mkanda wa CSS. Kumbuka hapo alipomwambia problem ukafunga, ukifunga maana yake anabadilisha problem zote, anabadilisha zinakuwa nini? Font properties. Kwa hiyo mwambie mimi nataka sehemu maalum tu, utampa nini? Sharti. Utamwambia where language au kitu ambacho anakikusudia sawa sawa kadha. Run. Kamaliza, njoo sasa hivi tuone, utakuta kaandika properties tena ile ile au kitu kingine. Kimwambia run, utakuta sasa hivi kaandika nini? Badala ya properties, mwanzoni ilikuwa properties, sasa hivi imekuwa nini? Font properties. Hiyo ya pili. Njoo tusome ya tatu. Kitu cha tatu ni nini? Tunataka tu delete. Tunataka tufute hizi data. Ni somo jepesi. Tunataka tufute data ambazo huu mkanda ambao tumeuongeza huu, tunataka tuufute. Alafu tukupe homework wewe, utatukomentia huko chini namna gani tunaweza tukafanya update ya timestamp. Andika timestamp ya tarehe ambayo wewe unaandika hiyo comment yako. Upo ili tuone umeelewa somo au hujaelewa. Nitamwambia hapa sasa hivi nataka tu delete. Nitamwambiaje? Nitamwambia hivi delete, utaandika hivyo hivyo delete from nini? NK. Take care. Tunarejea, ukifunga hapo ukapiga enter, anafuta data zote ambazo ziko ndani ya database hii ya NK. Upo, jifunze kucheza na masharti. Kwa hapa nitamwambia mimi sitaki afute database yote. No, nataka afute kitu maalum katika database. Nataka afute huu mkanda wa CSS ambao tumeuongeza hivi sasa. NK, weka sharti where nini? Language sawa sawa CSS. Kwa maana yake hapa ina maana hivi, atakuja hapa katika database atatafuta mkanda ambao language imeandikwa CSS ili aufute. Kwa maana yake ataufuta wote kutoka eneo hilo. Upo eh? Mwambie run. Sasa hivi ukija ukimwambia tena nionyeshe data ambayo ndani yake kuna CSS, atakwambia hakuna iko kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umefuta. Hata ukimwambia select all from NK utakuta haukuti kitu kinaitwa nini? CSS, kwa sababu tumeufuta.
Somo ni jepesi na ndio somo la mwisho katika upande wa database. Vitu vingine ni advanced, vitu vingine vya advanced au vitu vya ziada tutaendelea kuvitoa kidogo kidogo kwa siku za usoni. Fanya mazoezi ya database na andika test hapa, tujibie test kwenye comment huko chini. Andika tunataka tu update timestamp ile kodi ya mwanzo. Yaani hapa nikija nikiongeza, hata tuongeze ile kodi ya mwanzo hapa, tumeongeza, hata kwanza tuongeze, tumeongeza CSS na properties. Run, kaongeza hizi data. Sasa hivi nikwambia select all, homework hapa, utakuta hapa imeandikwa CSS na properties, lakini hakuna timestamp. Andika tarehe ya muda ambao unaona comment baada ya kuelewa hili somo. Comment hapo chini kodi ya kurekebisha au kuongeza timestamp eneo hili. Asanteni.